Wabihi nasta'inu ala umuri dunya wa din. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni siku nyingine Allah subhanahu wa ta'ala ametupatia afya na akatuleta katika nyumba yake na tunazungumza na Waislamu siku ya leo, kwani Ramadhani imekaribia, na hii Ramadhani huwa kuna watu tunawafuturisha, yani wanapata futari kupitia hii kundi ya Salim Daawah. Ramadhani imekaribia ndugu zangu. Leo tuko sehemu za Nyathuna, yani sehemu za Kiambu, kijiji ya Nyathuna. Na hii ndio ile msikiti tulikuwa tunajenga. Waislamu mmejitolea, mmejenga hii msikiti mashallah, na watu wanasilimu kupitia hii kundi ya dawa. Na msikiti inafaa iimarishwe. Itaimarishwa namna gani hii msikiti? Ni lazima ipatikane taalimu hapa, ipatikane wanafunzi ambao watafundishwa Uislamu, na msikiti imepatikana, wanafunzi wako, mwalimu yuko. Tunataka tuwapikie chakula hapa wakati wa Ramadhani, au tuwagawie chakula waweze kupata futari. Na hapa kuna family zaidi ya family 20. Tukapiga hesabu Ramadhani iliyopita, tulipiga hesabu chakula ilikuwa bei chini kidogo, lakini saa hii chakula iko bei juu sana. Pamoja na hayo, watu lazima watafuturu na lazima wapatikane Waislamu ambao watatoa sadaka yao kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumepiga hesabu kila family kwa siku 30 gharama yao ni shilingi 15,000. Na tulikuwa na budget namna mbili ya kuwapatia chakula mbichi waende wajipikie miezi mzima, na kuna futari ya jioni hapa watu kupata snacks, wapate hata kama ni chai ama kahawa ama maji ya kufuturu na tende. Haya yote ni gharama Waislamu, na hiyo gharama ni nyinyi Waislamu mnatoa. Kwa hivyo leo tuko na msikiti 4. Hii ni ile tulikuwa tunajenga. Kuna nyingine sehemu za Karai ambaye pia tunapeleka chakula wakati wa Ramadhani, na kuna nyingine iko hapa town ya Nairobi sehemu za Ruben, na kuna nyingine upande ya Mwiki huko area ya Kasarani. Hasa hizo msikiti nne zinataka watu wapate futari. Kwa hivyo ndugu zangu, leo tumesema tuzungumzie wenyeji wa hapa, ipatikane futari ya 300,000. Tumepiga hesabu kila family ni shilingi 15,000, family 20 ni 300,000. Hiyo pesa ingelikuwa bora ipatikane kabla ya Ramadhani, ili hao mandugu zetu wapate kupata futari kupitia hiyo pesa. Ramadhani siku ya kwanza wafuturu na pesa yako Muislamu. Ile mali unatoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wafuturu nayo. Unaweza toa kwa sababu ya wazazi wako, unaweza toa kwa sababu ya ndugu yako ama dada yako waliotangulia wako mbele ya haki. Unaweza toa kwa ajili ya mababu zako, unaweza toa kwa ajili za shangazi zako ama wajomba zako ama babako mdogo. Sisi Waislamu tunatoa sadaka kwa ajili ya wazazi wetu na mafamili zetu. Kwa hivyo ndugu Waislamu, leo tunataka ipatikane 300,000 ya futari, na hao wengine pia tutaongea baada ya kupatikana hiyo futari ya 300,000 ya hii msikiti, na hizo msikiti zingine pia tutaongea, tutawaeleza kila msikiti inakuwa na gharama kiasi gani. Lakini leo tumesimama mbele yenu, tunaomba 300,000 ipatikane kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mlikuwa mnatoa tu tangu zamani na msichoke kutoa. Ramadhani mseme iko mbali, lakini vizuri kutanguliza ili iweze kupatikana. Tujipange pange, tuwaalike hao mandugu zetu pia waweze kupata futari. Kwa hivyo yangu ni hayo machache. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie Jannatul Firdaus sisi sote. Kwani hii dunia tutaishi muda kidogo tu, miaka 50, miaka 60, miaka 70. Tufaidike na ile mali Allah subhanahu wa ta'ala ametupatia, tujenge akhira yetu. Hii dunia ni muda yake ni kidogo, kule mbele tutaishi muda nyingi sana. Pale tutaishi muda nyingi, inafaa tupeleke nguvu yetu pale. Kwa hivyo Waislamu, mimi nimemaliza nikisema alhamdulillah, na washukuru sana mandugu zetu wale wanatusupport katika dawa na wale wanatusupport katika futari, tunawashukuru sana. Allah subhanahu wa ta'ala tuwazidishie fi dunya wal akhirah. Namkaribisha Ustadh Hassan Kariuki, karibu.
Nafikiri naam, nikiendelea kama vile mwenzangu mwalimu mwenzangu Sheikh Ali, msomaji wetu mzuri sana. Sasa ni kwamba ameongea maneno mazuri ambayo inahusiana sasa tuko mwezi wa Shaban na kwa hakika tunaelekea mwezi wa Ramadhani. Na kama mnavyojua hapa ni Central Province, hapa niko saa hii nimekaa ni Central Province, ambaye kila siku tunawaambia Central Province dini ya Uislamu iko chini sana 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 sana. Tuko wengi kabisa, sisi ndio watu wengi, kabila kubwa katika nchi hii, lakini dini iko chini sana. Na tunajaribu kufanya bidii at least watu wapate ujumbe na msikiti ipatikane, kwa sababu imekaa muda mrefu sana, yani Uislamu haujaingia vizuri katika maeneo haya. Na hii ndio mara ya kwanza katika msikiti huu, mara ya kwanza watu kuweza kufunga mwezi wa Ramadhan wakipata msikiti katika eneo lao ambao walikuwa wanalia sana ipatikane msikiti, na alhamdulillah msikiti ndio imepatikana. Yule Muislamu yeyote ambaye tumekuwa naye kuanzia hii safari tangu wakati tulikuja tukabomoa kale kama msikiti kalikuwa kama kambao na mangunia, tukafikia hapa, wallahi tumeenda step kubwa sana. Allah, naombea Mwenyezi Mungu awafanyie sahali mambo yao. Wale wako wagonjwa Mwenyezi Mungu awape shifa, na wale wako na biashara Mwenyezi Mungu aweke baraka katika biashara zao, na wale wako na mambo ambayo inawasumbua Mwenyezi Mungu aondolee hizo mambo zao zote ambazo zinawasumbua, awafanyie sahali kila kitu, awaletee neema katika neema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kama vile tumesema ni kwamba hapa inatakikana 300,000 za hapa hii msikiti peke yake, kwa sababu hapa tumeambiwa family zile ziko ni 20, zile zingine ziko mbali kidogo, zile ziko maeneo haya family 20, na ndio tumepiga bajeti ya hapa kwanza, hapa karibu na msikiti, kwa sababu wengine watakuja wanasali hapa, wanasali tarawih hapa, wanasali wengine wanalala hapa kiamu leo wanasali. So tungetaka hiyo 300,000. Wallahi nakwambia, Mtume anasema ukimfutulisha mtu mmoja, wallahi ni kitu kikubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Mtu mmoja tu mfutulishe tu. Unaonaje hiyo futari imepatikana, hawa watu wamepata, hiyo familia wamepata, anakula yeye na familia yake na marafiki na wale majirani, alafu kila mtu anasema alhamdulillah, amekula riziki ambaye imetokana na mandugu zake Waislamu ambaye Mwenyezi Mungu ameteremsha ikaja ikapitia kwao, wallahi itakuwa ni bora zaidi. Kwa hivyo hapa ni mara ya kwanza, hata sisi wenyewe tutaparticipate kuja hapa tujue vile kunaendelea, kwa sababu ni mara ya kwanza, hajaifanyika tena, kwa sababu msikiti ndio wa kwanza huu ni mpya. Kwa hivyo tunaomba Waislamu, tunataka hawa Waislamu wa hapa wajifeel nao pia wako nyumbani na wako na mandugu zao ambao wanawajali. Kwa hivyo nafikiri hiyo 300,000 tutamaliza. Tukishapata hiyo 300,000, tunataka the day one. Day one, nani Ramadhani ikianza day one, kila mtu aje hapa msikitini apewe hiyo nini yake, apewe hiyo resheni yake, aende sasa atakuwa akipigia watoto wake katika mwezi mzima. Tunajua yeye sasa ako sawa kabisa, yeye na familia yake, anafunga Ramadhani yake bila wasiwasi. Na huko kama unajua ni vijijini, hapa ndio inafaa kwanza misaada ikuje sana hapa vijijini, kwa sababu kule town saa zingine huwa nalete. Je, hawa wanaletewa na nani? Hawa wako huko mashambani. Kwa hivyo tungeomba kabisa Waislamu wanatusikia, wewe amua, ukitaka kutolea Muislamu mmoja sawa, Ukitaka kutolea Muislamu wawili toa, ukitaka watatu sawa. Na hii yote ni sadaka tujalia. Wengi wana matatizo, yale matatizo unasema mimi nitafuturisha Waislamu wawili, mimi nitafuturisha watatu, mwingine anasema tafuturisha 10, mwingine yani inakuwa hivyo. Yani inakuwa hivyo, kila tushindane. Mtume anasema tushindane katika heri, na hakuna kitu mzuri kama kushindana katika heri ambaye tunataka hii, kwa sababu kila mtu anataka janna, hakuna mtu anataka kwenda motoni. Kila siku kila mtu anataka kwenda janna, na Ramadhani ni mwezi wa heri. Kwa hivyo tunataka before Ramadhani ifike tuwe tumepata hii hela, tuweze kutengeneza packages za hawa. At least Ramadhan day 1 ikiingia, kila mtu anapata packaging yake. Tukimalizana na hii msikiti, tutaenda ile msikiti ingine, kwa sababu kuna msikiti ingine pia tunaendaga iko huko pande ya Kikuyu huko juu. So ziko misikiti kadhaa, lakini tunaanza na hii ambaye tumejenga juzi, ambayo Mwenyezi Mungu amejalia tumejenga na nyinyi pamoja, na kila siku tulikuwa tuna update ile inaendelea, na saa hii sasa ni mwezi wa Ramadhan ambayo unataka tufanye hiyo maneno. Kwa hivyo sina mengi ya kusema, ni hiyo tu, na Waislamu tunaomba katika dola saa hii dola nafikiri imeshuka, nafikiri saa hii nafikiri kwa hivyo nataka tuseme ni dola 3,000 ndio nafikiri ni dola 3,000 nafikiri kama sijakosea, kwa sababu ndio ikuje 300,000. Kwa hivyo unaweza kuwasiliana na sisi hata inaweza kuwa zaidi, kwa sababu hii dola inakuja ikishuka, inakuja ikishuka, hata ieleweki. Na vile tulikuwa tunanunua vitu zamani, ilikuwa rahisi, tulikuwa tunanunua mtu mmoja ration shilingi 8,000 9,000. Saa hii imeenda, vitu zimeongezeka sana. Nyinyi mnajua hii, hamtaki kuambiwa, wale mko nje mnajua mambo ya hapa vile inaendelea. Lakini yote ni heri, na Mwenyezi Mungu atufanyie sali, na tunaomba Mwenyezi Mungu Muislamu yeyote Mwenyezi Mungu amfikishe mwezi wa Ramadhani, kwa sababu kuna pengine mtu atafika, lakini tunaomba sisi zote Allah tujalie tufunge mwezi wa Ramadhani, tufike hiyo siku na tuwaze kufunga mwezi wa Ramadhani, na tusamehe makosa yetu, kwa sababu hiyo ni mwezi wa toba. Tunaomba toba tusamehewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mwisho tuingishe katika janna Firdaus, tuwe pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Waislamu wote tunawatakia Ramadhani Mubarak, yani Ramadhani nzuri wote Waislamu duniani kote. Alhamdulillah, tunashukuru Mwenyezi Mungu, tuko na nafasi nyingine ambayo tunawakumbusha Waislamu. Hapa tuko katika sehemu ya Nyathuna, sehemu ambayo mashallah mara ya kwanza imepatikana msikiti na itakuwa mara ya kwanza watu kuswali tarawih katika huu msikiti. Alhamdulillah, kwa wote waliotoa Mwenyezi Mungu awalipe na wazidishie. Na hapa kuna challenge kidogo kwa ajili ya watu wa kusilimu. Kuna mtu amesilimu katika famili yao, ni yeye peke yake amesilimu, na kuna wengine wawili ndio wamesilimu katika famili, wengine ni watatu, wengine famili yote wamesilimu. So hapa ni Waislamu wapya, kila famili unapata Waislamu wapya. So tumeweka mpango kwa ajili ya Allah na kwa ajili ya kufanya nusra kwa ajili ya dini ya Allah, tuweze kupata kila famili wapate angalau package yao ya futari ya Ramadhani, kwa sababu ya futari na suhur asubuhi, watu waweze kupata kitu, waweze kuamka wakiwa na saumu, waweze kuendelea na kufunga kwao. So Waislamu, tunarudi kwenu kwa sababu ya nusra tunayoitaka kwa ajili ya dini na kwa ajili ya kuwashikilia watu wa kusilimu ambao ni haki yao kupata sadaka kutoka kwa Waislamu na ni haki yao mpaka kupata zaka kutoka kwa Waislamu. Hawa ni watu ambao wametoka katika giza wameingia katika nuru, na tusipowashika hakuna mwingine atawashika. So hii Ramadhani ya kwanza, kuna wengine hii ndio Ramadhani ya kwanza kufunga kwao tangu wazaliwe. Yaani hii ndio Ramadhani ya kwanza, kwa sababu amesilimu miezi mbili iliyopita, mwingine amesilimu mwezi moja imepita, mwingine amesilimu siku 10 zilizopita. So ndio mara yake ya kwanza kufunga mwezi wa Ramadhani, kufunga saumu. So hawa ni watu lazima tuwashikilie, na tulipofanya mahesabu tumeona package moja ni shilingi 15,000. Hiyo package kuna mchele, hiyo package kuna mafuta, hiyo package kuna sukari, hiyo package kuna majani, hiyo package kuna unga ya ngano, kwa sababu Watu wanapata kaimati na nini na mandazi kidogo kidogo kwa ajili ya futari yao. So Waislamu, kwa sababu bei ya vitu vimepanda katika nchi ya Kenya, zamani tulikuwa tunafanya na 9,000 tunapata package, lakini kwa saa hii kwa ajili ya gharama na mambo yalivyopanda, package moja ambayo itaweza ule Muislamu katika kila family, tuko na family zaidi ya 20 katika hii eneo, family zaidi ya 20. So tukaona kila family wakipata shilingi, wakipata package, sisi wenyewe tunanunua chakula tunakuja tunapatia kila family, alafu tutaonyesha namna ugawaji wa hizo package itakuwa hapa hapa mtaiona. So tunawapatia kila family package moja moja. Package moja ni 15,000. So ukipiga na family 20 inaingia 300,000 ya Kenya. 300,000 ya Kenya kwa wale Allah amewaneemesha na wanajua kuna umuhimu wa kutoa na wanajua kuna leo na kesho, kwa sababu we binadamu hauna chako, chako ni kile umekula na ile umevaa na ikararuka, hauna ingine, au ile umetoa kwa ajili ya njia ya fi sabilillah, kwa ajili ya Allah. Na hii ukimfutulisha mja katika waja wa Allah, malipo yake unaipata mbele ya Allah. So na ni Muislamu mpya, mtu ameingia katika dini, tunawaonyesha mahaba kuwashikilia. So Waislamu tuwaomba katika hii msikiti ili tuweze kumalizana na mambo ya futari. Ikiingia Ramadhani siku ya kwanza tunakuja tunagawa, tunawapatia ili kila mtu ajipange vizuri Ramadhani namna atakapopata futari yake vizuri. Hii tunawafanyia wepesi ili nao hiyo mwaka ingine nao watatoa kwa ajili ya kufutulisha wale wengine wapya watakuwa wameingia, kwa sababu hapa ndio mara ya kwanza wengine kufunga mwezi wa Ramadhani. So tuwaomba kila Muislamu tufanyie kwanza dua, tunahitaji dua, na pia hawa watu wa kusilimu tuwafanyie dua, kwa sababu wengi katika hii mwezi wa Ramadhani pia tumepanga mpango hapa wawe wanasoma dini, wengine ndio waelewe dini yao, na hapo hapo wawe wanapata futari yao kwa wepesi inshallah. So ndio sababu tunarudi tunawaomba kwa ajili ya Allah kwa unyenyekevu. Muislamu una uwezo, unajua unaweza ukatoa shilingi 30,000 ukarisha famili mbili, wallahi wanaenda kufuturu, anasema bismillah, anakula riski ambao ni Allah amekupa hiyo riski, lakini kisababu inakuwa ni wewe, na wewe Mwenyezi Mungu anakuzidishia na anakufungulia mambo yako. Labda una mazito, Mwenyezi Mungu anakuondolea, anakupa mepesi. Maybe kuna maradhi, Mwenyezi Mungu anakuondolea, anakupa shifa. Kwa nini? Kwa sababu ya sadaka uliotoa kwa ajili ya Allah. Na kuna umuhimu mkubwa sana wa kulisha watu chakula. Chakula kuwalisha watu ina thawabu kubwa sana. Tena unawalisha katika mwezi wa Ramadhani, tena unaowalisha ni watu wapya walioingia katika dini ya Allah, wakatamka kilima cha la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, wameingia katika dini ya Allah, na wewe unafanya nusra juu yake, unawalisha wanafunga tena wamefunga mwezi wa Ramadhani, wamefunga kwa ajili ya Allah, na wewe unakuwa una participate kuwasaidia katika futari yao. So Waislamu tufanye wepesi. Una uwezo wa kufutulisha mtu mmoja ni shilingi 15,000. Huna uwezo wa kufutulisha mtu mmoja, unaweza ukatoa 2,000, mwingine akatoa 2,000, mwingine akatoa 2,000, ikajaza pamoja, ikawa mtu mmoja amepatikana. Kama kuna Muislamu kidume cha Allah ana uwezo, anaweza kuwasimamia hapa katika hii eneo, katika hii kijiji shilingi 300,000 ya Kenya, basi anaweza simamia, inaweza kuwa kheri. Tukaingia katika misikiti ingine. Tuna takriban misikiti 4 ingine ambao tunajua kuna challenge kidogo, manake huwa tunaingia huku mashambani, watu wengi wamekatalia katika matown town kidogo, mashallah mambo mashallah yako wepesi wepesi, lakini huku mashambani kuna watu wengine wanapata challenge ya kimaisha, ya vyakula na nini. Kuna wale wanapata challenge kidogo, na kuna wale mashallah pia Allah amewajalia wana uwezo. So huku mashambani kuna challenge hapa na pale, hususan upande wa Waislamu wapya wanaosilimu kuna challenge nyingi sana. So Waislamu, ombi letu ni hiyo, tuweze kufanya kwa ajili ya Allah, tufanye nusra, tumalizane na hapa ndio tuweze kuingia katika hizi misikiti zingine nayo tuone, kwa sababu katika ile misikiti tumetarget ni misikiti 4 ambao pia tunataka tuangalie hali yao itakuwa namna gani. Na pia Muislamu inshallah tulikuwa bado tunaendelea na kuwaomba wale Waislamu pia wana uwezo. Kuna mzee wetu mashallah kutoka Oman alikuanga anatupa kanzu, tunapatia watu wa kusilimu na nini. Lao tungepata pia Muislamu mwingine naye ana uwezo Akasema naye atakuwa akitoa buibui za wanawake, itakuwa ni wepesi, kwa sababu kuna wale nao wanasilimu, hatuna nguo za kuwapatia stara, inakuwa bado kuna challenge. So hii yote ni katika pati ya dawa, na inakuwa ngumu kwa sababu sisi tuna Allah ametupa tu ile uwezo tunafikisha, lakini hatuna uwezo tena ya kuwasukumia hawa watu kama ni mavazi, hatuna uwezo. Allah anajalia na wewe unakuwa na uwezo, una participate, unakuwa ni miongoni mwa kufanya dawa na unalipo ulifanya hiyo dawa. So Waislamu tufanye nusra kwa ajili ya Allah. Chochote uko nacho usione kidogo au kikubwa, toa kwa ajili ya Allah. Tufanye wepesi, tushikane pamoja, angalau gurudumu ya Uislamu iweze kusonga mbele. Tunawatakia Ramadhani Mubarak kwa wote ambao watafikiwa na hii Ramadhani ya mwaka huu. Mwenyezi Mungu awalipe na awazidishie na awaondolee wale wako na maradhi, awape shifa, na wale ambao wana mazito Mwenyezi Mungu awaondolee, awape wepesi. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.